Siamini kwamba Simba wanaweza wakapunguza kitu chochote kuelekea kwenye mechi hiyo. Naamini kwamba watazidisha kwa sababu nimefuatilia mara kadhaa. Nimemsikia Ahmed siku moja akizitaja eras ambazo Simba imepitia. Kuna era ya mwaka 1974 ambapo Simba walicheza nusu finali na wakaondoshwa na Ghazl El Mahalla kwa mikwaju ya penalty, lakini wakaja kuzungumza era ya 1993. Wengi wenu hapa hawakuwepo pia wakati Simba wanacheza nusu finali na timu kutoka Angola. Sawa. Na this time kuna era hii ya ambayo Simba inacheza nusu finali na Stellenbosch. Kwa hiyo hizo ni era mbili tofauti, tatu tofauti. Wale wa miaka ya zamani wana cha kujivunia kwamba 1974 tulifika nusu finali kwenye tunaita klabu bingwa Afrika wakati ule. Lakini 1993 walifika finali, sio nusu finali. Walifika finali wakacheza na Stella Abidjan. Na this time wamefika nusu finali. Kwa hiyo hao wa kizazi hiki, hiki ndo kitu ambacho wanaweza kuwaambia watu kwamba tulikuwepo kama viongozi, tulikuwepo kama mashabiki wakati timu inafikia hatua hii. Kwa hiyo naamini kwamba wanapata hamasa zaidi kwamba kuiona timu ikifika finali. Siamini kwamba kutatokea kitu chochote kitawashusha huo morali. Kwa nini walikuwa wanasema tunavuka this time? Kwa sababu wamekuwa hapo kwenye robo finali zaidi ya 6. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaona, kwa hiyo si level yetu kwamba kwenye era yetu tulikuwa tunafika robo finali peke yake. This time wamefika nusu finali, wanasema bwana tu pia wamepata hamasa, na naamini bado hamasa itaendelea kuwepo baada ya kuona mshindani wanaokwenda kukutana naye. Sio kwamba ni mshindani mbovu, lakini kwenye uzoefu, kwenye hali nyingi, hata ubora wa msimu huu husika kwenye mashindano haya haya, Simba amefanya vizuri zaidi ya Stellenbosch.
Kumtoa bingwa mtetezi ni kigezo tosha kwamba Stellenbosch sio underdog kwa Simba?
Vijana wanasahau 2003 Simba waliwatoa hao hao Zamalek, tena walikuwa mabingwa watetezi wa Champions League. Lakini Simba walivyoenda kwenye group stage hawakufanya chochote kwa sababu walikuwa timu ya kawaida tu. Kwa kumtoa bingwa mtetezi haimaanishi kwamba wewe haikupi room ya moja kwa moja kwamba wewe unakwenda kufanya vizuri. Taifa 1-0, wakaenda Zamalek wakashinda Masri 1-0, wakaenda bao kwenye penalty, Simba wakashinda kwa penalty. Lakini walivyoenda kwenye group stage Simba walikuwa timu ya kawaida tu, ilikuwa inafungwa ikapoteza, sawa sawa na ile timu ya Galaxy si iliwatoa Simba. Lakini kwenye group stage Galaxy walikuwa mchekea tu, kila mtu anamfunga. Maana yake alimtoa Simba timu bora, lakini ilikuwa kwenye mechi hiyo moja, kwenye mechi nyingi ikawa kitu cha tofauti. Kwa hiyo I believe sio kwamba ukimtoa bingwa mtetezi inakugarantii kwamba eti utakayekutana naye utakwenda kufunga, utarudi kwenye hali yako na watu watakuadhibu tu.
Bin Kazumari, unaionaje Simba kuelekea fainali? Inafika?
Naamini inafika kwa sababu ya mshindani aliyoko mbele yake. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba anaweza kutolewa na Stellenbosch. Sio kwa sababu sio timu nzuri. Simba ni bora kuliko Stellenbosch katika nyanja nyingi. Watu ndo mara yao ya kwanza wanacheza mashindano ya vilabu barani Afrika. Yes, waweza kusema wamefika nusu finali sawa sawa na wewe. Lakini haiwa guarantee ubora uliokuwa nao Simba. Timu namba 4 kwa ubora, Stellenbosch iko karibia, ukicheki ile chart iko chini huko. Haiko hata 15 bora. Kwa nini wewe umekuwa namba 4 kwa ubora? Kwa sababu umewekeza kwenye ubora kwa muda mrefu. So Simba ni timu bora kuliko Stellenbosch. Kwangu mimi, ukitolewa na timu ambayo unaizidi karibia kila kitu, mimi nakuaga wa mwisho kuamini kitu hicho kinaweza kikatokea.
Okay, tumalizie na kiwango cha Joshua Mutale leo hii umekionaje? Kina improve? Makelele yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba.
Mutale hajasajiliwa kwa ajili ya kucheza na timu za daraja la kwanza. Sawa? Mutale amesajiliwa aonyeshe ubora kwenye mechi kubwa kubwa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo hii ni mechi, lakini ni mechi wamecheza na timu ya daraja la kwanza, alafu ni Confederations Cup ya Tanzania. Mutale anapaswa kuendelea na hichi kiwango, kikiboreka apewe mechi kubwa, aonyeshe uwezo kama ambavyo Mukwala amefanya. Ndipo watu wanakubali kwamba okay, kama unaweza kufanya against Al Masry, unaweza kufanya against Stellenbosch na mtu mwingine. Kwa hiyo Mutale aendelee na hicho alichokifanya, kiwe na muendelezo. Kama kitakishia hapa, kesho kutwa akipewa mechi anarudi kule kule alikotoka, then I deserve kucheza Simba.
Okay, asante sana.
That's it. Okay.
Sema tungemalizia kidogo.
JKT nao si wapo kwenye hatua ya nani?
Mechi kesho.
Mechi kesho.
Mechi kesho brother.
Mechi kesho.
Tunacheza na Pamba pale Isamuyo. Shughuli ipo eh.
Kisamuyo.
Tunatafuta tuvuke, tukutane na mshindi kati ya Young Africa na Stand.
Yanga anatoka.
Shauri yake mwenyewe. Sisi tunazungumzia kwetu.
Sha?
Yes.